A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazida. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Naam, ni mara nyingine tena tunakutana hapa katika kuelezana baadhi ya mambo ya msingi juu ya kuzitazama asbabi za kupelekea afya zetu, maisha yetu na mengineyo. Mtazamaji, leo nataka nieleze baadhi ya maswali, comments ambazo watazamaji wetu, wagonjwa wetu wanatufuatilia, wanazisema, wengine wanaziuliza, na tunagundua kabisa kwamba mwingine huenda hajui, maskini ya Mungu, haelewi nini ambacho anakiuliza ama anakisema. Ndio maana leo nimepanga kuzungumzia kwanza asbabi, na lengo langu kubwa kabisa kuwaondosha watu kwenye ushirikina, kwa sababu inna shirka la dhulmun adhim. Shirki Allah anasema ni dhulma kubwa, lakini ameahidi Mwenyezi Mungu, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashau wa man yushrika billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Mwenyezi Mungu hasamehi dhambi ya kushirikishwa. Allah yu tayari kusamehe dhambi nyingine kwa amtakaye isikuwa hiyo, na yeyote atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu faqad dhalla dhalalan ba'ida, au faqad iftara ithman adhima, amepotea upotovu wa mbali mno, au kabuni dhambi la aina yake. Katika kutoana katika ushirikina, basi tumeamua kuelezana watu kutumia sababu za halali zilizonyooka bila kufuru, bila ushirikina, ili kutatua shida zetu. Mwanadamu, kumbuka hapo ulipo, yote yanayokusibu Mwenyezi Mungu yu katika kukutihani mja wake, ili ajue namna gani unamwamini yeye na kumtegemea peke yake. Sasa ndani ya kutegemea huku kuna wenzetu wengine wanasema hapana, kumtegemea Mungu ni kusoma tu Qur'ani, uradi ukapona maradhi, kusoma tu Qur'ani nyiradi ukatatukiwa na shida zako, kusoma tu ruqya, mengine yote yakawa. Mimi leo nataka nitoe angalau ilmu juu ya hili kwa mukhtasari insha Allah, ili kila mtu ajue kwamba kuna umuhimu sana katika kutumia asbabi ili kutatua shida tulizo nazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi ametuumba katika hii dunia, lakini katutaka tuishi kwa asbabi. Usiishi tu bure bure kwa kumtegemea Mungu. Eti namtegemea tu Mwenyezi Mungu nipone malaria, namtegemea tu Mwenyezi Mungu niondokewe na dhiki nilionayo, namtegemea. Mtegemee Mwenyezi Mungu, tafuta asbabi. Mungu kaelekeza yeye mwenyewe kwenye Qur'ani. Mfano, Allah akimuelezea nabii wake anaitwa Ayub, anasema wadhkuru abdana Ayub idh nada rabbahu anni massani shaitan binusbin wa adhab. Mkumbuke basi mja wangu Ayub alipomwita Mola wake mlezi na kumwambia au na kusema, Mwenyezi Mungu, shaitani mimi amenifata kwa kunitia mashaka, madhila na adhabu katika mwili wangu. Nini Mungu alichomwambia Ayub? Akamwambia akasema urkudh birijlika, urkudh birijlika, piga piga hiyo miguu yako hiyo. Hadha mughtasalun baridu wa sharab, hapo utapata maji ambayo utakunywa, mengine utaoga. Nabii wa Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo tu, Allah akamponya, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika sifa zake, inna Allaha idha arada shay'an shay'un an yaqul lahu kun fayakun. Katika amri zake Mwenyezi Mungu anapoliamuru jambo husema tu kuwa likawa. Nabii Ayubu ameumwa miaka 18, mgonjwa mahamumu, hajiwezi kweli kweli, maskini ya Mungu, hawezi hata kunyanyuka pale alipolala, Lakini Mungu anasema urkudh birijlika, piga piga mguu wako, asbabi. Alafu yatoke maji, yale maji yale aoge, anywe, apate kupona. Tunajifunza kwamba Mwenyezi Mungu kumtegemea kwake ni kutafuta asbabi. Usije ukaomba dua kwa imani ulionayo hapo ndani kwako eti upate hela ama ushibe. Hakuna dua ya kumfanya mtu ashibe bila kufanya chochote, bila kujishughulisha, hata kama umewekewa sinia la wali hapa alafu ukasema mimi nafanya dua tu itatokea nimeshiba. Lazima ufanye juhudi, unawe mkono na wewe ushike tonge upeleke. Hiyo ndio tawakuli. Lakini labda niwape pia mfano hata wasiyekuwa Waislamu. Maana mimi na mashallah katika wateja wetu wanaokuja kupata huduma ya dawa zetu na Wakristo pia wamo. Ndani ya Biblia Nabii Isa alayhi salatu wassalam, yani Yesu mpendwa wetu, Waislamu tunampenda sana Nabii Isa, Yesu, naam, na tuna habari naye kwa kuwa tunamwamini na kumpenda sana. Nabii Isa siku moja alikuwa amefika mahala kamkuta mtu ambaye toka azaliwe ni kipofu, hajawahi kuona. Kipofu huyu kwa kuwa hajawahi kuona, watu wakamuuliza Isa, Bwana Yesu huyu ndiye mkosaji ama wazazi wake waliokosea kina nani mpaka huyu leo amezaliwa kipofu haoni? Nabii Isa akamwambia hapana, si yeye wala si watoto wake wala si wazazi wake waliokosea, ila haya ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Yesu alikuwa na uwezo Mungu alimpa wa kuponya watu, lakini pia wa kufufua waliokufa, kwa sababu alizaliwa zama ambazo Mayahudi hawakubali kitu mpaka waone muujiza. Allahu Akbar. Nini alifanya Isa? Yesu alifanya kitu gani? Alitema mate katika dongo, katika vumbi ardhini, akakoroga tope kwa mate yale, akampaka kipofu katika macho, alafu akamwambia nenda kwenye birika ukanawe. Yule bwana akaenda akanawa, karudi anaona. Tunajifunza nini? Sababu. Yaani Yesu alikuwa na uwezo kumnyoshea kidole tu yule bwana kwamba ona, na yule mtu akaona kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu hataki hayo. Mungu amemuumba mwanadamu kwa asbabi. Kwa hivyo anataka sababu lazima zipatikane za kupelekea kuona kwake. Ndio pale akakoroga tope, akamwambia kanawe. Kwanza akampaka kwenye macho yake, afu akamwambia kanawe. Yule mwamba akaenda kanawa, mashallah, karudi mzima anaona. Hivyo basi nawafundisha pia hata ndugu zetu wa Kristo, usidanganywe na mchungaji wako wala askofu kwamba kwa maombi pekee we unapona. Si kweli. Kule kwetu Morogoro ilitokea kisanga kimoja, kijana mmoja mvulana mdogo darasa la pili la tatu, kaanguka kavunjika mkono kwenye utundu. Mchungaji akasema huyu aombewe tu. Mama anasema vipi? Anasema aombewe atapona mkono kwa jina la Bwana. Hey, haya maombi yakakung'utwa kweli kweli, siku tatu mtoto mkono ukavia. Serikali ikaingilia kati. Kwa nini mtoto uvie? Mkono umevia, mtoto wa watu maskini, baadaye mkono umeoza umekatwa, maskini ya Mungu. Maombi matupu si kweli, lazima utafute asbabi. Kama unaomba upate mali, fanya kazi. Kama unaomba ili upate afya, tafuta sababu, kula dawa. Kama unaomba upate utajiri, halikadhalika tafuta sababu. Tukimwangalia Isa, huyo Isa yuko nabii mmoja maarufu pia anaitwa Dhannun au Yunus. Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'an, wa Dhannun idh dhahaba mughadhiba fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Mungu anasema fastajabna lahu wa najainahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minun au mu'minin. Allah Anamweleza Dhannun Yunus. Yunus alipataga mtihani muda mrefu, siwezi kusimulia chote, lakini katika mitihani Yunus alihama mji ambao walikuwa wanambeza katika kutangaza dini yake na kumtangaza Allah, lakini aliondoka bila ruhusa ya Mwenyezi Mungu. Mungu akamtia mtihani, akazama katika tumbo la samaki. Alipozama kwenye tumbo la samaki akakaa huko. Baada ya kukaa huko, Yunus akamkumbuka Mwenyezi Mungu, akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila wewe Mwenyezi Mungu pekee. Mimi ndiyo mfanya makosa, mimi ndio niliodhulumu nafsi yangu. Mungu akasema baada ya kufanya hivyo, fastajabna lahu wanajainahu min alghammi, tukamwokoa Yunus kutoka katika matatizo alionayo. Na Allah anasema kwenye aya nyingine, falaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, laiti Yunus asingekuwa katika waja wenye kumsabihi Mwenyezi Mungu, angelibaki katika tumbo la nyangumi mpaka wakati wa siku ya malipo, siku ya Kiyama. Nini kilitokea baada ya hapo? Mwenyezi Mungu anasema kwamba, anasema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, nini kilitokea? Wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin, Mwenyezi Mungu akamuoteshea mmea, kwa sababu Yunus alitoka katika tumbo la nyangumi hali ya kuwa mgonjwa mno, amebabuka ngozi, yu hali ngumu, na yule nyangumi akaenda akamtema pwani, sehemu ambayo patupu, hakuna yoyote, hakuna chochote. Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo kumponya Yunus kwa kusema tu kun fayakun, afya ikapatikana ya Yunus. Lakini Mungu anasema wa ambatna alaihi, akaoteshewa yeye shajaratan, mmea min yaktin, mti ambao unaitwa yaktin. Wanachuoni wanatuambia kwamba huu mti unaitwa mmungunye kwa Kiswahili, mmungunye, lakini yaktin imewasilishwa hivyo. Yunus akapewa maelekezo kwenye ule mmea, sasa atengeneze afya yake. Yunus akapona. Nini lengo? Lengo langu ni kushajiishe wewe mtazamaji kwamba hali yako ulionayo, matatizo ulionayo, hujakutana na asbabi yenye mnasaba na shida yako ulionayo. Mwenyezi Mungu ameumba dawa zote za maradhi yote duniani. Mtume kinywa kipana kasema, li anna Allaha lam yunzili daan illa wada lahu shifa, Mwenyezi Mungu hajawahi patapo kuumba ugonjwa ama kuweka ugonjwa ambao ndani yake hauna tiba. Kila ugonjwa una tiba yake. Hivyo basi wewe hapo ulipo usiteseke. Umesibiwa na majini, unarogwa sana, unateswa sana, unasumbuka usiku na mchana, hulali, mambo yameharibika, kazi haziko tena, ukitafuta hupati, riziki ikipatikana wallahi inapita. Kuna watu hata apate milioni 20 basi ndio yatazuka majanga mpaka iishe hiyo. Ikiisha ndio na pa kuipata tena hana. Mambo yamevurugika. Usiwe na wasiwasi, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yeye ndio ameweka asbabi. Lakini kubwa mimi ninachotaka watu waweke yakini kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Leo hii visomo vya ruqya vimepotea, wasomaji ruqya wamekimbia, wamebaki wachache mno. Kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui, wasoma ruqya wamebaki wachache mno, na wengine imefikia mahala baada ya kukwama kabisa wakatoa kisingizio, wakasema hapana, kila mtu ajisomee mwenyewe. Sio kweli, kila mtu ajisomee mwenyewe. Huyu ana mashaitani, hata akisoma kul wallahu tatu anapandisha, yani tena hazifiki tatu, hapo hapo makelele, anagaragara, kila kitu kinaharibika. Unamwambia ajisomee mwenyewe kinamna gani? Ni kuferi kwa wasomaji, wameferi. Tuambiane ukweli. Na kilichoferisha, hatutaki kujifunza asbabi za kweli za dhati, yani kuhangaika hivi kwenda kwa watu wenye kujua, kwenda kwa wataalamu wanaofanya kufahamu. Jamani, kitu fulani kinatuhangaisha mjini, mashetani yanasumbua watoto wetu, wanaanguka mashuleni.
Wengine ndoa zimewashinda kwa ajili ya majini mahaba, wengine kazi wamefukuzwa kwa ajili ya uchawi. Nini hasa naweza kufanya kuwapa watu hawa usaidizi? Watu hawa hawataki kuhangaika. Sasa mimi niseme tu kwamba mashallah, Mwenyezi Mungu amenipa nguvu hiyo, nahangaika sana. Miezi 4 nilisema juzi na leo narudia, miezi 4 5 kasoro nimepotea Dar es Salaam, sijawahi kuonekana katika vyombo vya habari, nahangaika. Lakini nahangaikia nini? Nahangaikia afya za waumini. Watu wanapoteza mwelekeo katika maisha yao, washirikina wanaendelea kupata nafasi, mashaitani wanazidi kuhangaisha familia zetu. Watu leo wanakwenda kuombewa mpaka kwa walokole. Muislamu mke wake ameenda kuombewa kwa walokole, leo anakwenda kwa wapi, kwa nani, kwa nani? Maskini ya Mungu kutafuta usaidizi. Mashehe wapo, wanachuoni wapo, wasoma rukia sasa hivi wametoka mbio. Kwa nini wanasoma rukia masaa mawili matatu manne mpaka mbavu zinauma? Mashetani hayatoki, watu uchawi hawaponi. Watu wafanyeje? Waende wapi? Ndio watu leo hii maskini ya Mungu wanakwenda huko kwenye mahubiri, kwenye hivi, labda watapata solution. Si walaumu waendao, lakini nawaambia sisi Waislamu vitu tunavyo. Juzi kati niliwahi kusema hakuna msoma dua vizuri, hakuna anayeweza akanyanyua mikono yake sawasawa na ikawa kun fayakun, ikaenda kwa Mwenyezi Mungu kama Muislamu. Hakuna, hakuna dhehebu na tamba, narudia, hakuna dhehebu, hakuna dini yoyote ulimwenguni akapatikana mtu ambaye anaweza akasoma dua ikaenda kwa Mungu ikawa hapo hapo kama Muislamu. Hakuna. Kubwa watu kujiweka sawa tu kwa Mola wao ndo wameshindwa. Watu kujiweka sawa sawa kwa Mwenyezi Mungu ndo wameferi. Tumeferi hapo mwa Bwana, tumeferi hapo tu kujiweka sawa kwa Mwenyezi Mungu, basi tumeferi hapo. Lakini wallahi na hapa msoma dua vizuri Muislamu, na juzi nilisema na leo narudia, kama mtu anabisha yoyote huko kwenye mitandao, maana kwenye mitandao kuna watu wabishi sana huko. Yaani kuna watu wamekaa kazi yao tu kutafuta ubishi tu, hata kama kitu kimenyoka yeye anataka kabishane tu. Narudia, hakuna yoyote duniani katika ardhi hii tunayoishi ana uwezo wa kufanya dua iliyonyooka iliyo sahihi ikamwelekea Mungu na jambo likawa kama Muislamu. Hakuna, hakuna. Na kama kuna mtu anabisha, vijana wanasema tuweke bato siku moja, maana sio kila siku debate tu za Biblia na Qur'ani. Siku moja moja tuwaonyeshe watu yupi Mungu wa kweli anayeabudiwa na Waislamu au huyu anayeabudiwa na hawa wasiokuwa Waislamu. Siku tuweke bato, sio lazima mjadala sio dini ya haki ipi. Tuweke bato kwenye dua tu, kwenye maombi tu, alafu tuombe kibali mnazi mmoja pale. Muislamu aombe dua, tunachagua tu tuombeane laana au mafanikio, Lakini hasa kwenye laana ndio pazuri, kwamba Mungu yupi anaitikia. Tunaomba laana upande huu, hawa kama kweli hawamwabudu Mungu wa haki. Mungu unasema hivi leo hapa watoke hapa uwanjani, kila mtu ana shida fulani, ashindwe kufika kwake, alafu nyie muombe na sisi tuombe, alafu tuone nani atoboi. Wewe tutaona nani atoboi. Wallahi nakwambia sana sana mtakimbilia tu, oh, wana majini hao. Wanategemea majini. Maana kuna wenzetu wengine hawaamini kama Mungu ana uwezo mkuu kuliko jini. Watu wanaamini kwamba jini, shetani ana nguvu kuliko Mungu. Kwa sababu gani? Haiwezekani mtu akiona jambo la ajabu, jini huyo, shetani. Maana huyu imani yake ndogo, haamini kama Mwenyezi Mungu ana uwezo. Hivi vyote kaviumba yeye, kaviweka yeye hapa. Tuweke bato siku moja inshallah, kama mtu anabisha tuone kama Muislamu na mtu asiyekuwa Muislamu yupi dua yake inaenda kwa haraka. Kwa hiyo Waislamu kinachotusumbua mashehe tu na wasoma ruqya tu, hawatujawa tayari kunyoka basi. Lakini wallahi ukifanya uradi ukatumia asbabi yenyewe iliyonyoka, watu wanapona. Mimi binafsi ninawatangazia na nasema tena, Mungu amejalia dawa hii ya Mti Mkuu Plus Na thubutu kusema na narudia, dawa hii ya Mti Mkuu Plus namna inavyofanya kazi katika uchawi na mashaitani, na hivi sasa tulivyoiboresha zaidi kuongeza miti kwa ajili ya kusukuma pepo chafu katika miili yetu. Natamba, narudia, nasema kwa idhini yake Allah, hakuna dawa kwa sasa ya haraka haraka. Mimi sijawahi kutengeneza dawa ambayo ina majibu haraka kama hii Mti Mkuu Plus kwenye uchawi, hasad na vitu vingine. Sijawahi. Mungu shahid. Na watu wamejionea na watu wameona. Ukiona mtu anatumia dawa ya Mti Mkuu Plus karogwa, au ana mikosi, mabalaa, mambo yamefungika, mambo hayaendi, haiwi, mtu huyo ana kasoro, ima kaweka yakini kwenye dawa. Mimi katika vitu ambavyo navipiga marufuku kwangu ni watu kuweka yakini kwenye dawa. Ndugu zangu, kupona na miliki Mungu. Anayeponya ni Mwenyezi Mungu. Mimi sitambi na dawa hii pamoja inafanya vizuri, lakini najua inafanya vizuri kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Ukiweka yakini kwenye dawa huponi. Kwa nini? Umetoa nguvu yake mwenyewe Allah aliyetuumba na kaviumba vitu hivi na kaumba mti huu basi, lakini uponyaji anao Allah. Na ndio maana watu wanakwenda mahospitali huko, dokta aliyekutibu wewe ndio aliyemtibu huyu, huyu kafa, wewe umepona. Kwa nini? Uponyaji anao Mwenyezi Mungu. Na ndio maana siku zote nasema ukimwona mtu kashika dawa anasema hii ni kiboko, hii bila hii huendi kokote, sio kweli. Mimi leo natoa ruksa watu, tambeni, tembeeni kifua mbele kwa wanga na wachawi. Hakuna mchawi anayekusumbua. Jana tu nimetoka kusimuliwa kisa kwa bwana mmoja ambaye anatumia dawa hii, jirani yangu. Mtoto mdogo kaanza kutoa simulizi kuwaambia wenzie, e bwana, nyumba ile haiingiliki usiku, ukifika pale unakuta bahari tupu na maji yenyewe ni ya moto, bibi nusu waungue. Mimi napigiwa simu naulizwa hivi, je, tufanyeje? Nikamwambia nyamazeni, iacheni hiyo, iacheni kama ilivyo hiyo story. Lakini kama haitoshi, naye mwamba humu kwenye simu mbena mmoja hivi Mohehe, lakini anaishi nchi za watu, amenipa tukio kubwa sana. Angeniruhusu ningeweka sauti yake mngenilisikia, lakini nimemuomba kagoma, sijui naye anaogopa nini. Anasema Mti Mkuu dawa yako ni kiboko sana. Nikamwambia sio kiboko, kiboko Allah, dawa ni mti wa Mwenyezi Mungu. Anasema hivi, maadui zangu wananiogopa kweli kweli. Na nikwambie Jafar, nilikuficha katika adui zangu mmoja Mungu amemchukua, lakini wakati kapata madhara ananiambia njoo, njoo nisamee, mimi nisamee. Sikwenda kumuona mpaka kafa. Mti Mkuu ni dawa ya ajabu sana na imefanya mengi sana katika ardhi. Ndio maana niko kifua mbele, sina wasiwasi, natangaza na nawaambia watu, jamani, umehangaika, umepapatika, umeenda, usikufuru, usiende huko makanisani kuombewa, usifanye chochote, tafuta kwanza asbabi iliyonyoka juu ya shida ulionayo, na inshallah Mungu atakufungua. Umasikini umetawala katika majumba yetu, hali zetu. Mtu mmoja anasema hivi, nilivyokuwa nikizungumzia dawa ya Johari, mafuta haya ya Johari, wakati nazungumzia kwamba mafuta ya Johari, mafuta haya alhamdulillahi, watu waliokoga Mti Mkuu mambo yao Mungu ameondosha vile vivuli, sasa wapake mafuta haya. Jamani, mafuta haya yana ajabu, tumeyapata huko maporini, lakini tulichotia humu katika ua, miongoni mwa dawa ni ua la mkuyu. Nikatafsiri na miti minne nimeingiza humu ndani. Kazi yake hii, kama kuna miti inachafua watu, wanaharibikiwa, hawapendwi, hawavutii, mtu watu akitumia miti hii yenyewe kinyume chake inamfanya mtu anakubalika, anaheshimika, anapendwa na vitu vingine. Mtu mmoja akasema hapana, akasema ndo anapanga Mwenyezi Mungu tu. Ndo jamani, nimesema hivi jamani, kila kitu anapanga Mungu. Mbona we uelewi? Kila kitu anapanga Mungu, kila kitu anapanga Mungu. Lakini Mungu huyo huyo mwenye kupanga hayo kasema tafuteni sababu ya kutatua dhiki mlizonazo. Wewe wachumba kila siku wanakuja wanarudi, hujiulizi kuna nini? Mungu ndio kapanga kuumwa, basi usinywe dawa, subiri ufe. Mungu si ndio kapanga kuumwa? Mungu ndio kapanga hayo. Mbona unahangaika kutafuta dawa umeze nini? Kwa nini unatafuta dawa? Kwa sababu pamoja mpango wa Mungu watu wapate maradhi, lakini pia mpango wa Mungu watu watafute sababu wapone maradhi yao. Kwa hivyo mtu aliyovikwa vivuli vya mashaitani akajawa na mikosi, mabalaa na hivi na hivi, Akashindwa kuolewa au hapati kazi akitafuta, hafungukiwi kwenye biashara zake. Tukasema baada ya kuoga mti mkuu akapaka hii full package ile ya mti mkuu akatumia vizuri, lakini baadaye akapaka haya mafuta ya johari. Mafuta haya yana mvuto, mtu anavutika, anakubalika, anapendwa, anafanya shughuli zake kwa uhuru na amani. Mungu humjalia nuru. Kwa nini? Miongoni mwa kutengeneza mafuta hayo pia ndani yake tumeweka mafuta ya mti ambao umesifiwa kwenye Qur'ani. Nini? Nakutajia tu wala usiwe na wasiwasi, kwa sababu miti yenyewe huwezi kujua, we mganga huwezi kujua miti yenyewe miti au nini. Lakini katika mafuta niliyopikia dawa hii ya johari, mafuta haya ya johari ni mafuta ya zaituni. Mafuta ya zaituni Mungu ndio kasema kwenye Qur'ani. Kasema Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbahu almisbahu fi zujaja azujajatu kaannaha kawkabu dhurri yuqadu min shajaratin mubarakati zaitun. Angalia hiyo, la sharqiyati wala gharbiyya. Allah anasema ashajaratu lmubaraka azaituna, mti wenye baraka nyingi. Baraka kuutazama mti huo, baraka kufanyaje? Maanake mtu anayetumia mti huo, mtu huyo hupata baraka. Baraka maanake nini? Mvuto, kukubalika, kufunguka, unayoyapata yakae, hayapiti, yanakaa. Hiyo ndio baraka. Ndio maana hata kwenye dua ya riziki tumeambiwa tuombe hivi, tuseme Allahumma ja'alna rizqan halalan tayyiban mubarakan fihi. Na mimi nakuongezea sema bila taabi wala mashaka. Muombe Mungu hivyo akupe riziki safi iliyonyooka yenye baraka ndani yake, tena uipate bila tabu wala mashaka. Na kuongezea hiyo yangu mie, nimekuongezea tu shauri yako. Kwa hivyo nilivyosema hivyo mtu akasema oh, kila mtu ndoa inatoka mbinguni. Ndoa inatoka mbinguni wapi? Wewe umechafuliwa, unafikiri kuna watu wanajua kuroga brother. Ukisema uchawi hakuna, maanake hujarogwa wewe. Kuna watu wanajua kupiga msumari vizuri kweli kweli. Ndio maana wewe kila kitu kinayumba, hakiendi sawa sawa. Usikae ukaridhika, tafuta sababu. Tumejitolea kwa ajili yenu, lakini pia kwa ajili yetu. Mti Mkuu Plus unapatikana msikiti wa Mtoro. Mafuta ya johari pia tayari hivi sasa yako madhubuti, na watu walioanza kutumia tayari wameona matokeo yake. Ni idhini ya Allah. Mimi kazi yangu kusomea kwanza dawa hizi na kumuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ya Rabbi, sisi ni dhaifu, hatuna lolote wala chochote. Shetani ameshika mazingira yetu, shetani anakomaa kutuharibia. Mwenyezi Mungu, tunafukuzwa makazini, tunachokifanya hakiwi. Mungu, mambo yamesimama, matumbo yamefungika. Kuna watu vizazi wanavyo, wakipima na daktari kila kitu kiko sawa, lakini hawapati. Ushaitani umeshika mitaa yetu, watoto wanafeli mashuleni, vichwa vigumu, hata kama alizaliwa na kipaji. Mwenyezi Mungu, jalia dawa hizi tunazotoa kwa mikono yetu iwe ni sababu na baraka na kheri na mafanikio kwa watu wetu ambao tunawapa. Ya Rabbi, ya Rabbi, tunaomba, tunaziombea zenyewe. Na ndio maana dawa hizi zinakwenda Marekani, Canada, Australia, wapi wapi, dunia nzima sasa hivi zimeenea, na huko huko Mungu anatoa majibu, kwa sababu sisi tawakuli yetu ni kwa Allah, hatujisifu sisi wala hatujikwezi, lakini kubwa tunajitahidi kunyooka katika njia ya Mungu na kuwa wa kweli, ili Mungu afanye ya kwetu. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, nikukaribishe na nikueleze tu kwamba inshallah kwa yoyote mwenye jambo lake lolote usisite, tutafutane, tuambiane, lakini si lazimishi. Usije ukasema lazima nikuuzie dawa, si lazimishi. Hizi ni kazi tunafanya, lakini pia tunasaidiana. Ndio maana safari nilivyokuwa ni miezi 4 nimekuja na kitu ambacho nimeongeza ndani ya mti mkuu kwa ajili ya kufukuza pia mashaitani, lakini pia nimekuja na johari kwa ajili ya kurutubisha muonekano wa mja wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hivyo insha Allah nikukaribisheni katika haya, lakini pia nitatoa utaratibu wa watu kufanya adhkari mbalimbali. Tunapotoa hizi dawa tunawaambia watu, pamoja na hayo na wewe nisaidie, fanya hivi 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 hivi. Kwa nini? Ili upate usaidizi. Lakini pia dawa zetu zina ajabu moja. Ukitaka dawa hizi kusaidie sana, na wewe jitahidi kunyooka sana. Ndio ajabu yake hii. Nilipokuwa nachimba dawa kule kijijini, yule mzee hana dini, maskini ya Mungu, hana dini kabisa, ndio ujue balaa. Anakuambia hivi, baba, miti hii unayochukua haitaki mambo ya wakina mama. Da. Nikasema kweli tiba ina siri. Miti hii unayochukua hii, jitahidi sana baba, mambo ya kina mama jiepushe kabisa. Kumbe hata si ndio misimamo yetu ndugu zangu. Dawa hazitaki ukorofi, Unapoamua kuwa daktari wa tiba hizi, simama vizuri, acha mambo ya ukorofi, zinaa zinaa, achana nazo. Na wewe pia unaotumia dawa hizi, kama kweli umekwama, umekwamika, unataka kukwamuka sasa, rejea kwa Allah, jitahidi na wewe, badilisha staili ya maisha yako, utaona mafanikio makubwa. Wallahi na hapa utaona mafanikio makubwa. Sijawahi kuona dawa inafanya kazi haraka kama hii dawa ya Mti Mkuu Plus. Utaona mafanikio makubwa. Na Mungu mwenyewe ndiye amesema kwenye Qur'ani, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mungu habadilishi mambo ya watu, hali zao, matendo yao, maisha yao, mpaka na wenyewe pia wawe tayari kubadilisha yaliyomo katika nyoyo zao. Badilika. Useme oh, dawa zake Bwana Jafari zina masharti. Maana kuna waluguru wenzangu huko, Dawa zake mjomba zina masharti. Akwambia ukitumia mjomba demo wako usimfuate, ndio nakutengenezea wewe hiyo. Hiyo nakutengenezea wewe, itakusaidia insha Allah na utaipenda tu kwa rehema zake Mungu. Tumeshaona tuliwapa masharti hayo, wamefanya na wamefanikiwa. Kwa ndugu zangu, nisiwacheleweshe, siwapotezie muda, lakini kubwa nikwambieni kwamba asbabi lazima. Wote wenye kutangaza watu ruqya eti tu bila dawa, waganga mnaferi na kunachoferi tu kusimama vizuri na kuacha kutumia asbabi zilizonyooka ili kutengeneza afya za watu. Inshallah Mwenyezi Mungu aturehemu na tutengenezee afya zetu, wenye maradhi wapate kupona, watumie sababu zilizokuwa sahihi inshallah, waondokane na dhiki na mitihani walionayo juu ya maradhi walionayo inshallah. Kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, tutatulie madhiki yetu, matatizo yetu, mabalaa yetu kwa rehema zako ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, rahmatika nastaghith, birahmatika nastaghith. Rabbi sahil wa yassir wa la tu'sir alaina ya Allah ya Latif ya Mu'in. Rabbi sahil wa yassir wa la tu'sir alaina ya Allah ya Latif ya Mu'in. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.